Hujambo na karibu kuitazama AC Company TV, chaguo la wengi. Unatufuata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2021. Mimi ni Abdul Juma. Karibu na kwanza ni muhtasari wa habari zenyewe. Congo Brazzaville. Brice Parfait Kolélas, mgombea urais wa upinzani nchini Congo Brazzaville, afariki dunia kwa ajili ya COVID-19. Uvira DRC. Wahamiaji haramu kutoka Burundi kuja Kongo washikiliwa na jeshi la FARDC mjini Uvira. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta hasimamisha hotuba yake kwa zaidi ya dakika moja kupisha wito wa swala. Kwa hayo na mengine, ungana nasi AC Company TV. Habari kamili. Mgombea urais wa upinzani nchini Congo Brazzaville amefariki dunia kwa ajili ya COVID-19. Guy Brice Parfait Kolélas, mmoja wa wagombea wakuu wa urais katika taifa la Congo Brazzaville, amefariki dunia siku ya Jumapili saa chache baada ya kukamilika kwa shughuli za upigaji kura nchini humo. Mkurugenzi wa kampeni yake ameliambia shirika la AFP kwamba Kolélas aliaga dunia akiwa katika ndege ya matibabu iliyokuja Congo Brazzaville kumchukua siku ya Jumapili. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 61 alikuwa amepatikana na virusi vya korona siku ya Ijumaa ya mwisho wa kampeni zake. Uchaguzi wa Jumapili uliendeshwa kwa njia shwari, lakini ni wapigaji kura wachache waliojitokeza kushiriki uchaguzi huo kulingana na waangalizi. Alikuwa mmoja wa wagombea sita wa upinzani waliokuwa wanawania kiti hicho dhidi ya Rais Sassou Nguesso. Uvira. Raia wawili wa Burundi wamekamatwa na jeshi la taifa la FARDC Congo asubuhi ya juzi Jumapili tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2021 Kilomoni, wakiwa na gurumenti mbili wakijaribu kuingia kimagendo nchini DRC Congo. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi ya taifa kwenye sekta ya Operation Sokola ya pili kusini mwa Kivu, Kapteni Dieudonné Kasereka, ni kwamba wezi hao wamekamatwa kwa msaada wa wananchi kwa ushirikiano na vyombo vya usalama wilaya ya Kavimvira. Na wezi hao wamedai kuja jijini Uvira kwa mhaliko wa baadhi ya wakaaji wa jiji la Uvira ili kuendesha operation za wizi jijini Uvira, pia bondeni mwa mto Ruzizi kupitia ziwa Tanganyika. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesimamisha hotuba yake kwa zaidi ya dakika moja kupisha wito wa swala. Wakati akitoa salamu za pole kwa Watanzania katika shughuli ya kuaga aliyekuwa rais wa taifa hilo John Magufuli. Wakati akianza kutoa salamu zake katika uwanja wa Uhuru jijini Dodoma, azana ilisikika kutoka katika msikiti uliopo karibu na uwanja huo na kumfanya Rais Kenyatta kusitisha kwa muda kutoa hotuba yake. Na azana ilipomalizika, aliendelea na maelfu ya watu waliokuwa uwanjani walimpigia makofi kutokana na hali hiyo. Katika hotuba yake, Kenyatta amemwomba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuendeleza falsafa ya hapa kazi tu aliyoacha Magufuli, kwa kuwa inawafanya Watanzania kuwa na moyo wa ushujaa na kusonga mbele. Akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya nchi ya Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki, yeye kama mwenyekiti, Kenyatta amesema wanaomboleza kumpoteza John Magufuli, rais aliyeheshimika si tu kwa Watanzania bali kwa Afrika Mashariki, Afrika nzima na dunia yote. Kwa muda wa miaka michache ameonyesha sisi wa Afrika tuko na uwezo wa kujitoa katika utegemezi wa watu wa nchi za nje, na tuna uwezo kama Waafrika kusimamia uchumi wetu na kuhakikisha kuwa wananchi wetu wametendewa haki, ameeleza Rais Kenyatta. Amemtaka Rais Samia kujipa moyo wa ushujaa bila kuteteleka na kuwa Kenya itakuwa pamoja naye wakati wote. Katika maandiko ya Biblia, Mungu alimwambia Joshua kuwa uwe hodari na moyo wa ushujaa na usiogope kokote huendako, Mungu yu pamoja nawe, amesema Uhuru. Amesema enzi za uhai wa Magufuli walizungumza kuhusu maendeleo na usalama wa nchi hizo mbili. Rais Kenyatta amezungumzia maamuzi aliyokuwa akiyafanya Magufuli kuhusu miradi mikubwa aliyoitekeleza Magufuli bila kutegemea mataifa ama watu wa nje.
Rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika amesema DRC na Umoja wa Afrika pamoja wamesikitishwa na kifo cha mwanamapinduzi Dr. John Magufuli. Msiba huu si tu unaogusa Watanzania pekee, bali kifo chake kimegusa bara zima la Afrika. Bara la Afrika linajikuta yatima. Alilenga kuboresha maisha ya wananchi wake, pia aliyekuwa akitetea kuendeleza uchumi kwenye bara letu la Afrika. Tutabaki na kumbukumbu ya hayati Magufuli ya mtu mpiganaji mzalendo, si tu kwa maslahi ya Tanzania bali pia Umoja wa Afrika, alisema Rais Tshisekedi. Felix Tshisekedi amesema hayati Magufuli alikuwa mtetezi mkuu wa uhuru wa kitamaduni na kiuchumi wa bara la Afrika, aliyekuwa akilenga kutimiza ndoto ya waasisi wa mataifa ya Afrika uliolenga kuleta umoja ndani ya bara hilo. Tanzania, Dar es Salaam. Familia moja jijini Dar es Salaam imepoteza watu watano katika mkanyagano uliotokea wakati maelfu ya wakazi wa jiji hilo walipojitokeza kuuaga mwili wa Rais John Pombe Magufuli. Dennis Mtua amepoteza mke wake, watoto wawili na wapwa zake wawili. Walienda kuaga aliyekuwa rais wao juzi Jumapili katika uwanja wa Uhuru, lakini hawakurejea tena nyumbani. Msichana wa kazi naye toka alivyoenda hajarudi nyumbani mpaka sasa na hajulikani alipo. Bwana Mtua alipokea simu kutoka kwa msamaria mwema mmoja ambaye aliokota pochi ya mke wake na kumtaarifu kuwa inafaa aende uwanjani ama polisi kumtafuta. Alifanya hivyo kwa haraka na maumivu yake yakawa makubwa zaidi baada ya kuona miili ya wapendwa wake. Saa 24 zilizopita zimekuwa ngumu sana kwangu. Napata faraja nikiwa nipo na watu, ila nikiwa peke yangu nakumbwa na huzuni ambayo haiwezi kuelezeka. Watu watano wa familia yangu wameondoka, ni msiba wa ukoo. Nimebaki na mtoto mmoja tu wa miaka 2, anaeleza Bwana Mtua. Na huku wanafamilia na marafiki wa karibu wakikaa na kusubiri miili ya ndugu zao ili waweze kuzika, wanapata tabu kuamini mtihani huu uliowakumba. Huu mtihani ni mgumu sana kwetu. Ni kwa neema ya Mungu tu ndio tumeweza kufika hata hapa tulipo sasa, ameeleza Irene Mtua, ndugu wa familia. Mamlaka nchini Tanzania bado hazijatoa idadi kamili ya watu waliokufa au waliojeruhiwa, ila ripoti ambazo hazikuthibitishwa zinasema takriban watu 40 huenda wakawa wamefariki dunia. Kamanda wa polisi wa jiji la Dar es Salaam Lazaro Mombasa amesema atazungumzia swala hiyo leo Jumanne. Tukio hilo limetokea wakati ambapo maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakijitokeza katika mitaa na uwanja wa Uhuru kuonesha hisia na majonzi yao kwa kiongozi wao aliyoongozwa kwa kipindi cha miaka 6. Idadi hiyo kubwa ya waombolezaji iliyomuaga rais huyo, lakini idadi kubwa zaidi ilishindwa na hatimaye mamlaka kuamua kuzungusha mwili huo mara 5 kabla ya kuondoka uwanjani kuelekea uwanja wa ndege ili kusafirisha kwenda Dodoma. Hata hivyo, idadi hiyo kubwa ya watu iliingia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kuaga mwili ukiwa unapandishwa kwenye ndege. Kwa hayo na mengine, zidi kuifuatilia AC Company TV, chaguo la wengi. Hapa tumefikia mwisho wa taarifa hii za habari za leo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2021. Mimi ni Abdul Juma na asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho.